Haya yote si kwa sababu fulani fulani, ni kwa sababu nyote ambao waumini mmeamua kubeba imani hii ya Waadventista wa Sabato, mnaelewa kwamba wajibu wenu ni upi, lakini pia na misingi, umuhimu wake kuendelea kudumisha ni kuendelea kulidumisha kanisa la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwaombeni kuendelea kuishi katika imani na kuishi katika misingi ya kanisa. Changamoto tunazokumbana nazo, mimi ni mwenyekiti wa vijana, ni lazima niseme, kwa sababu yote haya ambayo yanafanyika ndani ya kanisa hili ni malezi na misingi mizuri ambayo inatuongoza na kutulea sisi vijana kwa ajili ya kesho. Hili kanisa ni miongoni mwa makanisa yanayoendelea kuwajenga vijana na kuwalea katika misingi mizuri katika makuzi yao. Na ninyi ni mashahidi, nimepokelewa, sijui mnahitaje, ni kama gwaride la vijana wala ambao ni wadogo wadogo. Kwetu sisi kwenye chama tunawaita chipukizi. Kwa hiyo ni malezi ambayo kwa kesho yana taifa yana faida kwa taifa pia. Kanisa linalo wajibu pia wa kutengeneza misingi mizuri ndani ya jamii. Maana yake kanisa ndipo malezi mazuri ya kiimani na haki yanapotengenezwa kwa jamii na watu ambao wanaishi katika taifa husika au katika jamii husika. Kwa hiyo kanisa hili limeendelea kuishi katika misingi hiyo na limeendelea kutambua wajibu wake ndani ya jamii, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Watumishi wa Mungu, mimi ni kijana, naelewa yanayoendelea na kule tunakoenda. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaomba kwamba msife moyo kuendelea kutengeneza vijana watakao kuwa na malezi mazuri kiimani, lakini pia na hofu ya Mungu katika mienendo yao katika ulimwengu huu tuliopo nao. Tupo katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Kwa ninyi ambao mmebahatika kuwa na simu kubwa, mnaweza mkaona jinsi gani mitandao ya kijamii nayo inavyotumika. Lakini hii mitandao ya kijamii ambayo leo hii inatumika imekuwa ikiwapeleka vijana katika mazingira ambayo si ya kumpendeza sana Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine kumekuwa na video chafu, kumekuwa na video mbaya mbaya ambazo zimekuwa zikisambazwa na vijana na wanafurahia. Unajikuta kila mtu anasema nitumie connection, nitumie connection. Hayo sio malezi mazuri wala sio makuzi mazuri kwa vijana na taifa tunakoelekea. Kwa sababu kijana wa leo ndo mzee wa kesho. Malezi ya ambayo atakuwepo nayo na atakapokuwa mzee, mimi naona haya kanisa msiposimama tunaweza tukawa na wazee ambao hatutochota busara za aina yoyote kutoka kwao. Maana yake mkumbo umekuwa ni mkubwa, uvaaji, mienendo na kila kitu. Vijana wanaishi kwenye mkumbo. Kwa hiyo kanisa hili nimewiwa leo kuja kuzungumza nanyi kwa sababu ni miongoni mwa makanisa kama nilivyosema ambayo yameendelea kuishi katika misingi yake kwenye mavazi, lakini pia na mienendo na namna ya malezi ya kawaida. Ndugu viongozi, lakini pia na waumini, msife moyo kushirikiana kwa ajili ya kuendelea kulitengeneza taifa hili kuwa na vijana na baadaye ambao watakuwa wazalendo zaidi na kuwa viongozi wazuri. Viongozi wazuri ni wale ambao watakuwa na hofu ya Mungu. Viongozi wazuri ni wale ambao watakuwa wametengenezwa katika malezi mazuri ya kiimani na katika mazingira mengineyo ambayo jamii tu ikitizama inajua hawa kweli huyu anafaa kuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea pia na wale ambao wamekengeuka katika mazingira fulani. Hii mitandao inapotosha vijana. Saa zingine hata makanisa mengine si vibaya, lakini mahubiri yake na wale viongozi wengine wamekuwa wakihubiri, unaweza ukashtuka we mwenyewe kwamba kweli hii tunahubiriwa ni injili ambayo ndo tulipaswa kuhubiriwa. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi naomba niende huku kwa sababu ni vyema nimeona niyazungumze kwenu ninyi ambao ndio watumishi na viongozi wetu wa kiroho. Mnao wajibu mkubwa sana kuendelea kututengeneza sisi. Haijalishi tunalelewa, mimi leo hii nina kaelimu kadogo, lakini haijalishi ni elimu ya namna gani ya kidunia, Lakini pasina kuwa na elimu ambayo ya kumjua Mwenyezi Mungu na kila anachokitaka na kutuumba kwake na matakwa yake mpaka kuwepo hapa duniani, si chochote. Haya ya kidunia yanaweza yakawa na ushetani mwingi ndani yake, lakini ukiwa na msingi mzuri wa kimungu, elimu ya Mungu, elimu kuhusiana na Biblia, elimu kuhusiana na imani ambayo ni thabiti, ambayo inatengeneza kesho nzuri na maisha yetu ya baadaye baada ya hapa duniani, hiyo ndio inayotakiwa. Kwa hiyo nanyi wadogo zangu, vijana wenzangu mliopo, tushike kila ambacho tunafundishwa. Kinatoka kwa watu ambao ni sahihi, kinatoka kwa kanisa ambalo ni sahihi. Baada ya kuzungumza hayo kwenye ujenzi wa kanisa hili, kwa nafasi yangu mimi na kwa nilivyoguswa, lakini mbali na kuwa mgeni rasmi kwenye harambee hii, nafahamu kwa uwezo wangu na kwa mfuko wangu hatuwezi tukamaliza hapa, hata nikisema nitoe. Lakini mimi naomba niwe balozi wa hiari, kwa sababu ni heshima yangu ya kwanza ya kuaminiwa kwenye kanisa kuja kuwa mgeni rasmi na kushiriki kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana. Kwa sababu ya nafasi hii na mahusiano ambayo niliyopo nayo kupitia nafasi hii, basi mimi nimekubali kuwa balozi wa kuanzia leo kwa maana ya mashirikiano mpaka tutakapomaliza kanisa hili. Kwa hiyo pale ambapo nitaweza kwenda kubonyeza sehemu fulani kwamba tuna ujenzi sehemu fulani, maana yake nitawasiliana moja kwa moja na utaratibu ulioandaliwa wa ujenzi wa kanisa hili, ili twende moja kwa moja tukalimalize na tusali sehemu ambayo hata Mwenyezi Mungu atajua tunamtendea haki kama viumbe wake. Naomba mnipokee kama mshirika mwenzenu, lakini pia katika ujenzi wa nyumba hii. Hii nyumba ni ya kwetu sote. Sio ya mtumishi hapa, sio ya viongozi, sio ya mzee wa kanisa, sio ya yeyote. Sisi sote tunaweza tukawepo hapa tukaliacha kanisa hili, kila mtu akawa anakuja anapata huduma hapo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, nisiwe msemaji sana. Nimeongozana na ndugu zangu na wenyewe waseme chochote walichonacho, kwa sababu tunachoangalia ni ujenzi. Kila mtu atakapoguswa, atakapowiwa, kikubwa tutekeleze ili tukamilishe. Karibu sana ndugu zangu. Taanza na wewe kaa kwanza, mwenyekiti wa vijana kata hii.
Bwana ni mwema, watumishi wa Mungu wakati wote. Asanteni sana ndugu zangu. Ujenzi wa nyumba ya Mungu unahitaji moyo, unahitaji kujitoa, kwa sababu na mimi ni kijana. Mimi sitaki kuahidi, nataka niende jumla, maana sisi vijana leo naweza nikawepo au nisiwepo kabisa. Mimi nitatoa shilingi 20,000. Asante.
Mwenyekiti kashazungumza, lakini awali nilijitambulisha kuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa. Na mwenyekiti baada ya kusema kwamba yeye ameshakuwa tayari balozi, mimi niseme tu mwenyekiti, tuwe mabalozi wote ili kanisa tulijenge sote. Itakuwa ni jambo la ajabu watu wanatoka Iringa wanatusapoti kuja kulijenga kanisa hili, ili hali kwamba na sisi vijana wa Sengerema tupo. Kwa hiyo niwaahidi kuwapeni ushirikiano wa kutosha, lakini kama alivyosema mwenyekiti, tusiishie tu kwenye harambee, tushirikisheni hata kama mna kikao cha bajeti, tushirikisheni, tuingie tuweze kushauri na kuchangia kunakowezekana. Kwa ndugu zangu wana Isamilo Adventisti, mimi niseme kwenye bajeti yenu nitachangia mbao 10, lakini kwa leo nitatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya usafiri. Najua zile mbao zitasafirishwa kwenye nini? Kwenye bajaji au kwenye chombo cha usafiri. Kwa na imani kutoka mjini kwa wale wauza timba kuleta hapa shilingi 10,000 itaenea.
Kwa jina naitwa Lawi Ndiege, ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Isamilo katika mtaa wetu wa Kilamela. Leo Jumamosi ya leo tulikuwa na changizo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu la Isamilo, na tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo mwenyekiti wa UVCCM wilaya alipopata mwaliko kuwa mgeni rasmi.
Basi kundi hili tumepewa goli ya kiasi cha shilingi 20,000.
Vizuri kwa ajili ya malezi ya kanisa kwa vijana, na kwamba wimbi kubwa la vijana waweze kushika maadili mazuri ya kanisa kwa ajili ya ukuzi wao na kwa ajili ya taifa zima.
Goli langu pia ni shilingi 20,000, nilishatoa 10, leo nakamilisha 10 kwa jina Odadia Mganga.
Na pia tunashukuru kwa jinsi ambavyo ameweza kutoa michango yake na msafara wote mzima.
Goli langu ni 20,000, nishakatoa 10, leo namalizia 10,000.
Kwa ujumla na kwa ufupi ni kwamba leo katika tukio zima la leo tuweze kupata michango yetu kwa ajili ya kukamilisha jengo la kanisa letu la Isamilo ambalo limefika hatua ya upauaji.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa jina naitwa Linet Meshaki, mkulima, natoa 20,000.
Kwa hiyo kwa wote kwa pamoja tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu michango itaendelea na kazi ya Mungu itafanyika.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema.
Asanteni sana. Kwa swala la maadili ambalo mwenyekiti wa UVCCM ameligusia, ni kweli kwamba katika dunia ya leo vijana wengi wanakumbwa na swala la utandawazi, lakini amesisitiza vizuri kwamba kanisa liweze kuhimiza vijana na mafundisho yake ili mafundisho yaweze kuimarisha
Amina. Bwana ni mwema. Nimeshatoa 16,000 namalizia 4,000.
Bwana Yesu asifiwe.
vijana, vijana wasiyumbishwe na mitandao na waweze kubaki katika misingi ya kanisa na malezi ya kanisa kwa ajili ya faida yao wenyewe na kwa faida ya taifa kwa ujumla.
Naitwa Esther Misana, nilishatoa 14,800, leo namalizia natoa 6,200.
Yesu anakuja, jihusishe. Mimi goli nimeshamaliza, ila naguswa kwa hiki kiasi shilingi 2000. Wilson Matayo.
Bwana ni mwema. Shiriki Bwana ni mwema wakati wote. Mimi goli langu ni 20,000, nimeshatoa leo natoa 2,000.
Watumishi wa Mungu hamjambo? Naona hapa tuko hapa na mama yangu hapa mzazi. Sasa na mimi amenisaidia.
Halo, nilikuwa nimepewa goli la shilingi 20, nimeshatoa yote, lakini nimekuja na 20 tu, 2,000 ya ziada.
Hao walikuwa ni wakulima. Wakulima oye. Wakulima. Nakaribisha vijana, karibuni vijana, ingia. Vijana, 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 vijana wakubwa. Wakati huo mtu aniandalie kikosi cha watoto. Ninakuwa namalizia hapo. Wewe hepi harakisha, halafu narudi unaandalia kikosi cha watoto. Na watoto waweze kuwa kule kwa mzee Kasama kule nyuma kule. Watoto wajipange kule, wawe tayari kwa ajili ya kuja. Niombe viongozi wa kanisa wote, kuna picha ya pamoja na wageni wetu eneo hili hapa, naomba tuweze kuwepo. Wazee wa kanisa, viongozi, mzee wa kanisa kutoka Kilabera, wote hao, kanisa lote, naomba mtakuwa hapo kwa ajili ya picha na wageni wetu. Wazee wa kanisa, katibu mkuu wa huduma, shemasi mkuu, viongozi wote wa kanisa, naomba tuwepo hapo kwa ajili ya picha. Karibu kijana.
Bwana ni mwema wakati wote. Jina langu ni 5,000 natoa 10,000.
Nasemaje? Haya.
Washiriki, Mungu kwanza, wengine baadaye. Kwa jina naitwa Naftali Ayubu, goli yangu ni 5,000, nimeshakamilisha. Vijana toa 5,000.
Amekamilisha na anaendelea kutoa. Mnasemaje kwa ajili ya vijana hao? Haya, nakaribisha kundi la watoto. Sio wamesimama wapi? Na picha ni hapa huku. Ni hapa hapa. Picha ni hapa. Hapa. Picha inaweza ikapigwa hapa. Mimi nilikuwa napendekeza picha ipigwe hapa, lakini ipigwe na kule kwenye jengo ili waende na kumbukumbu ya jengo pia.
Karibuni wageni wetu, picha ipigwe hapa moja, nyingine ipigwe pale karibu na jengo. Karibuni sana. Hapa na hapo. Karibuni sana viongozi wa kanisa na wageni wetu kwa ajili ya picha. Anayejua kutumia hiki na mimi aniachie, nibaki na picha pia. Anayejua kutumia hili kitu hili hapa na mimi nibaki na picha pia hapo. Nani kijana mmoja anayejua kutumia hili?